Somo ambalo Mungu kaweka katika moyo wangu katika asubuhi hii, nimekuwa nalo karibu wiki nzima na kuendelea kulifanyia maandalizi. Naamini itakuwa ni baraka kwako. Somo linasema kuona fursa ya mafanikio katikati ya upinzani. Kuona fursa ya mafanikio katikati ya upinzani. Seeing the opportunity for success in the midst of opposition. Seeing the opportunity for success in the midst of opposition. Kuona fursa ya mafanikio katikati ya upinzani. Nianze kwa kuuliza swali hivi, unapotaka kufanikiwa kwa jambo lolote, wewe mwenzangu maishani, jambo lolote umenuia kulifanya, unataka kufanya kwa mafanikio lolote, think about anything, chochote ambacho unakipitia unataka sasa ukifanikishe. Unapotaka kufanikisha jambo lako lolote katika maisha, huwa unaona au unatafakari nini kwanza? Unatafakari ile fursa yenyewe au unatafakari upinzani utakaojitokeza? Huwa unatafakari nini unapotaka kufanikisha jambo lako lolote? Do you see the opportunity or the opposition? Sasa nina habari kidogo za kukatisha tamaa, alafu baadaye nitakubeba. Unasikia? Nina maneno machache ya kukatisha tamaa kidogo, alafu baadaye tutakwenda pamoja. Ninachotaka kukatisha tamaa cha kwanza ni hiki: fursa na upinzani huishi pamoja. Opportunity and opposition coexist. Yaani hiyo ni moja ya kitu ni kukatisha tamaa kidogo tu, kwamba kama unafikiri huwa kuna fursa tu, lakini jirani wa karibu mpendwa ambaye lazima amnyemelee, waishi pamoja, waishi nyumba moja, ni upinzani. Fursa na upinzani, na nitakupa maandiko. Fursa na upinzani huishi pamoja. Katika kila fursa kuna upinzani, na katika kila upinzani kuna fursa. Point nyingine hiyo, lakini inasisitiza hiyo hiyo ya kwanza, ile kwamba vinaishi pamoja, ni kwamba katika kila fursa kuna upinzani. Kila kwenye fursa ya mafanikio, labda niseme hivyo kwa sababu nazungumza fursa ya mafanikio. Katika kila penye fursa ya mafanikio kuna upinzani, na katika kila upinzani kuna fursa. Sasa kama unaona upinzani, ni kusihi tu kwamba ndani ya upinzani be careful, kutakuwa na fursa. Lakini ushukuriwe kama huwa unaona fursa mapema, lakini nataka pia nikwambie kwamba ukipata fursa, jua kwamba ndugu yake wa karibu ambaye ananyemelea ni upinzani. Na hawa wanaishi pamoja, they do coexist, wana coexist, kizungu wanasema coexistence. Yaani vitu vinaishi pamoja. Yaani huwezi kuwatenganisha. Sasa hiyo ndio sentence nitaka nikukatishe kidogo tamaa. Wale ambao wanategemea kwamba huwa kuna mteremko tu kwenye fursa, nakwambia hivi, jirani yake wa karibu huwa ni upinzani. Hivyo sasa ni muhimu pia kujifunza, na nitazungumza huko ndani, kuna kipindi nitazungumza nafasi ya upinzani katika mafanikio yoyote. Jamani, hata upinzani, sijui nisemeje, ni vehicle, ni nyenzo, ni tool ya kukupeleka kwenye mafanikio. Na nitakupa maandiko.
Yaani, kwa hiyo ili ushinde ni vizuri pia ujue nafasi ya upinzani katika mafanikio yoyote. Na yenyewe ina nafasi yake. Yaani ninachotaka kusema, there is a role. The role of opposition in every success. There is a role. Kuna nafasi. Yaani kama hakutakuwa, na nitakwambia matatizo yake kama haitakuwepo hiyo nafasi ya upinzani. Ashukuriwe Bwana. Na ndio maana Biblia ikasema furahini mnapoingia katika majaribu ya kila aina. Furahini, rejoice. Ni nyama ngumu kidogo, lakini ni maandiko. Furahini mnapoingia katika majaribu ya aina mbalimbali. Wewe mwenzangu vipi? Wewe unapiga vigelegele yakiingia majaribu? Mbona kina nani walishaimba? Kina Ambwene wakasema majaribu ni mtaji. Sijui kuna wimbo unasemaje? Unaimbwaje ule wimbo? Hata nishasahau hata tune yake. Majaribu ni mtaji, si mnafahamu eh? Sasa wewe hutaki mtaji mwenzangu? Niweke ule wimbo wa Ambwene. Unasema majaribu ni mtaji. Hivi unaelewa kweli kwamba ni mtaji? Sasa ndio maana nasema hebu ngoja tujifunze leo. Usiogope kabisa upinzani. Ninachotaka nimalizie kusema hapo, usiogope kabisa upinzani katika mafanikio yote. Usiogope upinzani katika mafanikio yote unayoyahitaji. Lazima upinzani utakuwepo. Sawa eh? Haya, andiko la msingi. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 8 hadi wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 8 hadi wa 9. Biblia inasema, lakini nitakaa Efeso hadi siku ya Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Swali, hivi Paulo kilichokuwa kinamkalisha, okay, kilichomkalisha Efeso nini? Tunatafakari. Anasema kuanzia mstari wa 8 ule, hebu rudi pale mstari wa 8. Inasema lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste. Mstari wa 9, kwa maana ninakaa, kwa maana kukaa kwangu kuna milango imefunguliwa, fursa. Na nitakusomea tafsiri ya Easy to Read Bible. Ile version inasema kabisa, I have seen an opportunity. Nimeona nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema, lakini nitabaki hapa Efeso mpaka siku ya Pentekoste. Mlango uko wazi kabisa kwa ajili ya kazi yangu muhimu hapa, ingawa wapinzani nao ni wengi. Easy to Read Bible, Easy to Read Version, ERV, naipenda sana sana, yani imenikuna. But I will stay in Ephesus until Pentecost. I will stay here because a good opportunity for a great and growing work has been given to me now. And there are many people working against it. Haya, Waswahili, bahati nzuri kwenye Biblia ya Kiswahili sasa hivi tuna Easy to Read version ya Kiswahili inasema TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Sasa hiyo tafsiri yake sasa isikupe shida, inasema hivi: lakini nitakaa Efeso mpaka wakati wa Pentekoste. Nitakaa hapa kwa sababu sasa nimepewa fursa nzuri kwa kazi kubwa inayokuwa, na kuna wengi wanaopinga. Sasa wewe Paulo unakaa Efeso, wengi wanakupinga. Kwa nini? Kwa sababu nimeiona fursa. Najua kuna wengi wananipinga, lakini kukaa kwangu Efeso Ni kwa sababu nimeona fursa ya kukua, fursa ya kazi kubwa inayokuwa. Oh, Mungu nisaidie. Iko hivi, kama unataka kujua kilichotokea Efeso, nenda utasoma kwa wakati wako Matendo ya Mitume sura ya 19. Yaani ili kwamba ikupe tu yale yalikuwa yanaendelea, upinzani ulikuwa unaendelea pale. Nenda kasoma Matendo ya Mitume, sina muda wa kupitisha huko. Matendo ya Mitume sura ya 19 inaeleza wakati Paulo katika hii kazi. Sasa hapa iko hivi, alikuwa amewaandikia Wakorintho akiwa Efeso, anawaandikia Wakorintho kwamba ukisoma mistari ya juu pale anasema nina mpango wa kuja kwenu, nataka kuja huko Korintho, lakini kuna kitu kinanizuia, ninasubiri mpaka Pentekoste, ninajipa muda wa kuendelea kukaa hapa kwa sababu nimeona fursa, na nyie nakuja huko, nisubirini, nakuja wanangu, watoto wangu au wapendwa wowote, nyie washirika vyovyote, na mimi nakuja huko Korintho, nakuja hilo kanisa la Korintho nakuja, lakini hapa Efeso ninabaki. Mnakumbuka Matendo ya Mitume pia, nafikiri ni sura ngapi? Ni sura ya 20 ambayo alikuwa anawaaga wazee wa Efeso. Mnakumbuka aliwaambia kwamba nikitoka hapa kuna nyang'au wanakuja, Kuna watu watalivamia kundi, mpaka akalia akasema sijui kama nitarudi tena. Na wakakumbatiana wakalia sana baada ya maombi. Sasa ndio hiyo, soma sura 19 20 utajua yaliyokuwa yanaendelea pale Efeso. Lakini nataka tu kuambia sasa Wakorintho, anawaandikia akiwa Efeso, anawaambia jamani, nina mpango wa kuja huko Korintho, lakini lipo linalonizuia. Linalonizuia kuja sasa hivi, kuna fursa nimeiona. Lakini ngoja tu niwataarifu, pamoja na kwamba kuna fursa, kuna wengi wananipinga. Sasa achague wale wanaompinga ili fursa isitimie, au achague kuona fursa pamoja na upinzani ukiwepo. That's my question to you. Ungekuwa ungechagua nini? Kwa sababu tuko rohoni hapo, ungeambia na mimi ningechagua fursa. Tuko kanisani hapa, ila tukiwa huko mitaani leo wote watakatifu hapa, mko rohoni wanangu, mko vizuri. Najua mtanijibu utachagua fursa. Sasa nisikutendeshe dhambi, ila tusubiri tukitoka nje ya malango haya, alafu ndio utakuja kunipa shuhuda kwamba uliangalia fursa au uliangalia upinzani, macho yako yalikwenda wapi? Haya, sababu za kuwepo upinzani. Kwa nini upinzani unakuwepo? Yaani kwa nini upinzani? Kuna mahali nimeandika this is opposition is inevitable. Tutafika hapo mahali. Lakini niseme tu kwa nini uwepo upinzani? Jamani, hapa nataka nikwambie kama unaona fursa ya kiroho, ya kimwili, yani hapa vyote, yani kombinenga. Anasemaga nani Nyanda. Yani kama wewe kinachokujia mawazoni mwako sasa hivi ni opportunity iliyoko mbele yako ya kutumika, sawa. Ya kiroho, kuboresha kiroho chako, sawa. Yani put anything. Nimeamua niwe mshirika bora, fursa. Lakini I can guarantee you it won't be easy. Haitakuwa rahisi. Ninajiona nikiwa mhubiri kama Dr. Maboko. Nikwambie mwanangu, njoo niulize na opposition zinazokuwepo. Sawa eh? Sikutishi. Lakini tu nikwambie kwamba yani tegemea na upande wa pili. Kifupi nicho. Ninataka kuwa mfanyabiashara mashuhuri. Oh, asante sana. Lakini je, unajua kwamba pembeni yake kuna pacha anaitwa upinzani? Nataka kuwa na harusi kama ya Henry.
Kumbe ilikuwa simple tu vile. Kumbe bwana watu ni unaingia tu kanisani wanatoka, alafu Maboko atazungumza zungumza. Kamuulize Henry mwenyewe. Alikuwa paka anamtania, anakuja ofisini kumfanyia counseling. Anafanya ndio hivi mwanangu, kasauti kalikuwa kembamba, yani hizi siku za karibuni. Sio Henry ninayemfahamu. Siku moja nikamuuliza nini? Sasa, yani mambo mengi hayaendi. Yaani pamoja na urahisi huu tuliofanya. Sasa mambo hayaendi. Nikasema mwanangu jipe moyo. Unajua sisi tumeitwa kutia moyo. Jamaa mwe mnatusikiliza basi tukiwatia moyo. Unajua sasa tatizo wao hamtaki hata kutiwa moyo. Sasa ungejua tu mchungaji. Sasa na mimi najua. Sio kama siko rohoni. Unajua naweza nikaanza kukuambia unaweza kuniona kama siko rohoni vizuri. Okay. Sababu za kuwepo upinzani. Cha kwanza, shetani hupingana na Mungu. Shetani yupo na hupingana na Mungu. Kwa hiyo shetani hajafa. Umeelewa? Shetani na Mungu wanapingana. Ndio sababu hiyo. Yaani cha Mungu shetani yuko against, na cha shetani Mungu yuko against. Na ndio maana kwa sababu hii Kristo akadhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ibilisi naye anasema alikuja ili aharibu. Sio Biblia inavyosema? Sasa hawa pole yao kina Ayubu. Kama mpo kina Ayubu, Mungu awape neema ya kuvuka. Wanapingana huko shetani na Mungu, anayesafa huku ni Ayubu. Hey, Mungu unajua, wewe Mungu wewe hujui tu. Unajua yule Ayubu kwa sababu umempa vyote na nini. Alafu ndio maana anakuabudu sana. Unafikiri kwenda kazi kanisani kule unafikiri ni kwa sababu ambia hakuna, mimi namfahamu Ayubu. Namfahamu bonge la ni jembe langu hilo. Yaani huyo ni shujaa wangu. Na anasema hakuna, nipe ruhusa. Nipe ruhusa akasema sasa tupinge. Nakupa ruhusa. Kamalize vyote ila acha uhai wake. Uone kama atanipinga. Sasa ngoja, hajanijua Ayubu mimi. Kaanzia kwa watoto. Prrr. Ayubu nimekuja mimi tu kuletea habari, yani nimepona kiajabu ajabu. Watoto wote hawapo. He? Hajakaa sawa. Wanyama wote hawapo, wamevamiwa. Yaani nimepona tu, nimechoropoka mimi kuletea habari. Mungu, pamoja na maombi nayoombea watoto wangu, natoa na sadaka, wamechomoka. Sasa unaijua habari za Ayubu. Ninachotaka kusema, uliona walivyopingana Mungu na shetani. Sasa haya upinzani lazima uwepo kwa sababu yupo shetani. Shetani uhai. Hivi mnafikiri amekufa? Hivi mnafikiri mnavyomkataga wembe aende kuzimu, mnafikiri huwa anapotea? Hivi mnafikiri huwa anakufa? Na maombi urekebisha hata na maombi kidogo kithiolojia. Na ukatakata ufe ufe, hakuna hafi. Yaani hiyo wewe ni kisaikolojia tu inakutia moyo. Nani alishamuua shetani? Kwa maombi. Au nani ana maombi ya kuweza kumuua shetani? Labda mimi nimepoa kiroho. Nani? Yaani nahitaji mtu anaweza kumuua shetani ili tusipate shida. Maana tunataka upinzani utoke. Situmuue, dawa yake ni situmuue. Kwa yale maombi ya kumkatakata na kumua, wewe acha hayo maombi. Wewe mwambie tu Bwana nipe uvumilivu. Siombi watoe duniani bali waokoe na ule mwovu. Si ndio alikuwa maombi ya Yesu? Kwani alikuwa anasemaje? Duniani mnao dhiki nyingi, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Baba, nikuombacho ni hiki. Najua kabisa nikiondoka wa jamaa atawasumbua. Naomba uwalinde na ule mwovu. Wangapi wanatarajia tutamzika shetani hivi karibuni? Babu, usitutanie wewe baba.
Jamani, siwatanii, nataka tu nikoleze somo mnielewe. Unajua nataka mnielewe kwamba shetani yupo na ndio nakwambia sababu ya upinzani kuwepo. Sasa yeye yuko kinyume na Mungu. Kwa hiyo shetani yupo ili kuharibu. Yohana 10 mstari wa 10 inasema mwivi haji, na Yesu alikuwa anamzungumzia huyo shetani. Yohana 10 mstari wa 10, mengine nimeyataja japokuwa sijaandika. Yohana 10 mstari wa 10 inasema mwivi haji ili aharibu, ili auue, ili aibe, si ndio? Lakini mimi nilikuja ili wawe na uzima. Mwivi haji, hapa Yesu alikuwa anazungumzia habari za Ibilisi. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo uzima na uhai viko kwa Yesu, ndio mission yake. Lakini kuua na kuharibu ni kazi ya Ibilisi. Sasa ndio maana nikwambia kuna maandiko yanasema kwa sababu hii Kristo alidhihirishwa ili azipinge kazi za Ibilisi. Na Biblia iko very clear, mpingeni huyo shetani. Si mmesoma maandiko? Sio muweni. Wapendwa, hata kufa ataendelea kuwepo, lakini mpinge. That's your responsibility. Na hata Yesu alikuja kumpinga. Jambo la okay. Mfano nimesema mapito ya Ayubu, nimeshasema. Au Yesu mwenyewe. Yesu mnakumbuka alivyotafutwa tangu akiwa tumboni. Yesu alitafutwa tangu akiwa tumboni kwa sababu alijulikana ndio anayekuja kuharibu kazi za Ibilisi. Akatafutwa tumboni, alivyozaliwa ametafutwa, akakimbilia mpaka Misri, alivyokuwa ametafutwa, na mpaka anatundikwa msalabani, shetani anamtafuta. Na Biblia inanikatia tamaa kidogo. Wakati anajaribiwa pale mlimani, anasema Biblia inasema akamwacha kwa muda. Ulishasoma maandiko? Yaani ametoka sijui, Mungu nisaidie nielewe hili jambo. Kwa nini ulimruhusu kwa muda tu, usimpige pingu moja kwa moja? Maombi ya Yesu, anaanza huduma, yuko mlimani siku 40. Mikate geuza, sijui fanya nijirushe na nini na nini na nini. Alafu Biblia inasema akamwacha kwa muda. Nitafutieni hilo andiko. Sikuwa nimepanga kulisema, lakini nazidi tu kukoleza ili nikusaidie. Nafikiri ni sura ya 4 kama sikosei, sijui ni Mathayo sura ya 4 au ni Yohana sura ya 4. Ni Luka sura ya 4. Hebu nisomee. Nani amepita hapo? Mstari wa ngapi? Sura ya ngapi? Luka 4 mstari wa 13. Ehe. Ehe. Haya. Amemaliza kila jaribu kwa wakati huo. Kwa nini kesho Mungu umenivusha hapa? Kwa nini kesho kutwa usinipe mstari ulionyoka? Si ndio tunachotamani eh? Watu tunatamani kwamba baada ya majaribu yakipita lisije jingine. Kila mtu anapenda hivyo. Lakini Biblia inasema akamwacha kwa muda, anambia leo umeshinda, ipo kesho tutajuana tena. Sema we, sema TKU. Ehe. Ehe. Okay, umesikia? Hiyo ndio ile easy to read ya Kiswahili TKU. Alipomaliza jamani, haya mambo hebu ngoja. Matamu. Ni matamu kusikiliza. Ila utendaji, hebu nisome tena. Shetani alipomaliza kumjaribu Yesu katika namna zote, alimwacha akaenda zake hadi wakati mwingine. Umeelewa? Sasa utamua lini? Au utampiga pingu milele lini? Hakuna. Tunasubiri tu ile siku miaka 1000 ile. Biblia inatuambia kutakuwa na miaka ya utawala wa Kristo wakati amepigwa pingu miaka 1000 utakuwa ni utawala wa amani. There'll be peace. Kwa sababu mjaribu hayupo. Sasa ndio maana nakwambia kwa sababu yupo, vita upinzani ni real. Nimekushawishi? Jamani, niko vizuri. Niko vizuri. Ndio maana wengine walisema leo anataka kutuhubiria nini? Yaani niko vizuri kabisa.
Haya, jambo la pili, mwili hupingana na roho. Yaani sababu nyingine, upo kwenye mwili huu ambao unapingana na roho. Labda nisome tu andiko moja kwa moja. Warumi sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 17. Warumi sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 17. Nyanda nisomeaga na kale ka TKU, kale kazuri sana. Lakini okay. Warumi 5 mstari wa 16. Aya, hiyo hapo. Wala kadiri ni Warumi hiyo. Okay. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya power. Kwa maana labda tuende mstari wa 17. Kwa maana ikiwa ni Wagalatia ile nani roho na mwili vipingana. Sijui kwa nini nimeweka Warumi mimi. Ni Wagalatia, sorry, Wagalatia 5 mstari wa 16. Wagalatia 5 mstari wa 16. Sorry. Wagalatia 5 mstari wa 16. Oh, haya afadhali. Basi nasema enendeni kwa roho wala hamtatimiza tamaa za mwili. Mstari wa 17 muhimu sana. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Kwa hiyo kuwepo ndani ya mwili, kama unataka upinzani utoweke, kufa. Solution nini? Jamani, nafundisha lakini ndio inataka ikukolee vizuri. Kwa sababu huu mwili, kwani ukiondoka kwenye mwili huu maana yake umefanya, si umekufa? Eh? Yaani maana yake basi nirahisishe, sio kufa, fariki. Kufa neno gumu sana. Vipi hapo? Imekaa vizuri hapo? Kufariki sio kufa. Maana tu wanakufa ni wanyama. Si ndio mnasemaga hivyo? Haya. Binadamu tunafariki. Haya. Sasa Paulo mwenyewe mnafahamu alisha kusema ole wangu kwa ajili ya huu mwili. Ninachotaka kukifanya sikifanyi. Nani ataniokoa na hili mwili hili? Yaani unafika mahali Nyanda siku ana lugha anafanya brrrr. Kuna mahali tulikuwa tunaongea akawa anajua alikuwa anafanya brrrr. Yaani manake sasa jamani limenichosha hili mwili sasa. Mimi nataka kufanya hivi ile jamani linanipeleka huku. Yaani nikifanya Yaani nikitaka kufanya hivi ile jamani linanipeleka huku. Nikitaka kufanya hivi sasa ni mimi jamani mtanichanganya, wewe mwili unanichanganya. Ndio Biblia inasema enenda kwa roho. Pona yako uwe very sensitive katika ulimwengu wa roho. Hili ni mwili. Alafu hebu tuendelee pale. Kuna hebu tuendelee kidogo pale. Nafikiri ni hapo hapo mbele. Inasema kwamba, au Nyanda nisome. Kuanzia mstari wa 16 na kwenda mpaka 18 huko. Muishi kama Roho anavyoongoza, hapa mtatenda dhambi kutokana na tamaa zenu mbaya. Utu wenu wa dhambi yaliyopenda, hapo ndio mwili. Okay. Roho huyu yeye anataka kinyume na roho na mwili, lakini mwili naye, hebu tuende. Nitakapo. Mstari wa 18 unaweza kuongeza, ni mstari wa 18 huo. 17. Kumbe nilikuwa sijamaliza kusoma. Okay, hawa wawili wapo kwenye mashindano. Ndugu yangu, nataka nikwambie habari nilizokuletea leo ni hivi. Si uko kwenye mwili huu na uko roho. Roho. Hawa jamaa hawatakuja kukutana. Ndio habari njema mbaya nilizonazo. Hawa jamaa, Dr. Lawi, hakuna siku watapatana. Na Biblia inasema nia ya mwili ni mauti, Nia ya roho ni uzima, na hawa jamaa hawatakuja kupatana. Sasa ni wewe unavyowalea. Hebu vipi unawaleaje wewe jamaa? Play the game. Yaani ndio swali langu sasa leo. Nakuja nakwambia hivyo, hii game wewe unaishindaje mwenzangu? Maana hawa jamaa hawatakuja kupatana. Na unao, si una mwili? Au zetu mko rohoni? Kama una mwili, tegemea upinzani. Jambo la mwisho. Jambo la tatu, sababu za kuwepo upinzani. Mafanikio hupatikana baada ya mchakato. Mafanikio hupatikana baada ya mchakato. Sasa kuna kitu kinaitwa mchakato, process, kabla hujafanikiwa. Ingekuwa mafanikio yanaanza alafu ndio unafuata mchakato, ingekuwa raha sana. Lakini huwezi ukaigeuza hiyo. Yaani mchakato ni matokeo yako kule. Yaani unaweza ukayaona kabisa ninakoelekea ni kule na natamani kule, lakini hapa sasa. Waulize wana wa Israeli watakusimulia vizuri. Aliwaambia tu hapa mtavuka tu, alafu mtaenda pale Kanani, alafu mtakula maziwa na asali. Waulize ile safari ilikuwaje. Nitakuja nikifika mbinguni nitauliza si kina Musa. Ambia Musa, ila Musa ataniambia tu ilinigharimu hata mwili, hata kufa. Ile safari acha kabisa. Si Mungu alituambia kwamba kuna maziwa na asali? Matokeo. Na Mungu anautangaza, bahati nzuri Mungu na yeye huwa anautangaza mwisho kuanzia mwanzo. Yaani anakuambia kabisa kwamba kule mwanangu kuna ushindi. Lakini hapa katikati huwa kuna mchakato. Huwa napenda ule mfano wa Yesu anaambia tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Akamwambia wanangu, tumehubiri hubiri hapa sasa, tumepiga injili. Hebu tuvukeni twende ng'ambo ya ziwa. Alafu yeye akawaacha kidogo akaenda kupiga maombi. Anapiga maombi wakaanza. Wakafikiri kwa sababu Yesu amesema mambo yatakuwa shwari. Walipoanza tu safari wakakuta papara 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 papara. Ila nyingine kiboko ni ile aliyolala humo ndani. Yaani hapo hapo ndo yaani hapo jamaa wakasema kwa sababu na Yesu yupo humo ndani. Afadhali ile angalau alikuwa mbali Mpaka Petro akasema hebu ni kama ni wewe hebu niruhusu nitembee. Ile angalau. Sasa kuna siku nyingine sasa rafiki yangu na Yesu yumo ndani kama alivyo ndani yako. Si Yesu yuko ndani yako? Unafikiri ndio dhoruba hazitakuja? Sasa hii ilipopigwa dhoruba, mimi wale jamaa yaani wao wananichekesha, lakini ndio hivyo. Yesu, Yesu. Yaani wewe it's not an issue. Yaani kwako sio jambo zito kwamba tunaangamia. Yaani mpaka unalala usingizi. Yaani kwako you don't take it serious. Kwa maana mengine ndio hayo. Kwa maana unaona umelala tu, yaani wewe mwenzetu vipi? Wewe unaona upepo, akasimama akapoza upepo, akasema hey, huyu jamaa ni nani huyu? Huyu tulikuwa tunamshtua hapa. Nani huyu? Je, mjamfahamu tu mpaka leo kwamba Yesu. Sasa exactly, na wewe unaye Yesu moyoni mwako na unatakiwa uvuke ng'ambo, lakini it's not guarantee kwamba hakutakuwa na dhoruba. Dhoruba lazima iwepo. Hilo andiko utatafuta mwenyewe, mengine yanakuja hapa hapa tu. Mafanikio ni mchakato. Sasa hebu nikusomee mistari michache. Waebrania 12 mstari wa pili. Waebrania 12 mstari wa pili. Kuna andiko hapo, alafu baadaye Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6. Waebrania inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha ama kutimiza imani yetu, ambaye, sasa hapo sikiliza kwa makini, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu.
Utamalizia hapo, naye ameketi, malizia naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Lakini pointi yangu pale, kilichomtia moyo Yesu ni furaha iliyo mbele yake. Yaani kustahimili kifo cha aibu, kustahimili msalaba, kilichokuwa kinamtia moyo ni furaha iliyo mbele yake. Matokeo, ushindi ambao uko mwisho, ushindi ambao uko baadaye. Sasa huu mchakato wa msalaba akauvumilia kwa sababu anajua kuna ushindi. Nataka nimtie moyo mtu fulani hapa katika mchana wa leo, kwa ajili ya ushindi ambao uko mbele yako, stahimili leo. Mnanisikia? Sasa mwingine anaona kabisa huko mbele kuna kila kitu, lakini shida tu upinzani wa sasa hivi kwenye mchakato. Haya, Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6. Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia wakati wa kupanda, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha achukuapo miganda yake, yaani anapokwenda kuvuna. Sasa hapo ni habari ya mchakato na matokeo. Ni kulima. Nani hajui kwamba kwenye kulima kuna mazao mwishoni? Wote si tunajua lazima ulime alafu uungue jua, upige sijui nini nyanda. Siku hizi mkulima mzuri anajua vizuri, anaweza akakuelezea vizuri mchakato wa kulima, lakini mwisho wa siku unategemea mazao ambao ndio furaha, ndio ushindi. Sasa huyu mkulima tunaambiwa kuanzia mstari wa 5, mimi unanitia moyo, hebu turudi. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Yaani wanapanda sasa hivi kwenye mchakato kwa shida, kwa machozi, kwa upinzani, lakini watavuna kwa kelele za furaha. Ehe. Alafu sasa mstari wa 6 anasema ingawa anakwenda zake akilia. Mimi hapo imenitia moyo wapendwa. La, unalia lakini unaenda, unalia, baba nitie nguvu, Lakini sasa naenda tu, naenda, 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 alafu mwisho wa siku furaha. Siku ya kuvuna, wow. Hey, wow. Kila mtu anakushangilia. Kama unataka kuyajua haya, naenda kakimbie mbio za mita 100. Kama unajua, kama unataka kujua maana ya kushangilia baada ya unaweza kufikiri roho inatoka. Nani alishakukimbia shuleni? Ulikuwa unashinda siku zote. Unaonaje ulivyokuwa ukikimbia alafu wanashangilia? Kazana! Kazana! Unasema mngejua. Ya unatamani utoke tu hapo hivi, jamani hebu samahani nyinyi. Hivi mnajua maana kukimbia nyinyi? Eh? Yaani jamaa wanashangilia wale wapambe wa nje. Ai ai ai. Kazana. Kazana Kulwa. Kazana. Kazana, tunakuaminia. Jembe letu. Kazana. Alafu unaona kama na roho inataka kutoka. Alafu sasa bahati nzuri sasa umeshinda. How do you feel? Unafanya unashangaa kata kata. Alafu wanakupa na maji hata wewe mengine huyataki, unalala na libendera lako, sijui wale wanakwenda kuwakilisha nchi. Alafu baadaye tu alafu na waandishi wa habari wakorofi. Wanahoji watu ndio wametoka kwenye kazi. Vipi unajisikiaje wakati unakimbia? Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Wapambe sasa. Ashukuriwe Mungu hapo, wapambe anatia moyo. Asante. Ni vizuri washangiliaji wawepo wakati unavipiga vita, lazima wawepo washangiliaji, inatia moyo, inatia hamasa. Lakini nachotaka kusema, furaha ni baada ya kufikia pale kamstari pale, ukipita tap umekuwa wa kwanza. Aise, kila mmoja aise, jamani, huyu dada kwa kweli ni kiboko. Kwa kweli unapewa na kazawadi sasa. Biblia inasema tunashindana kwa dhahabu isiyo, tunapiga mbio hizo, tunashindana kwa dhahabu ambayo ina anyway, lakini umenielewa. Umenielewa eh? Haya, kipengele cha nafasi ya upinzani. Haya, nimekueleza kuhusu kwa nini kuna upinzani. Sasa nataka nikueleze nafasi ya upinzani katika mafanikio. Mambo mawili tu. Nakupa mistari michache katika pointi zangu mbili. Nafasi ya kwanza, upinzani huimarisha imani yetu kwa Mungu. Upinzani huimarisha imani yetu kwa Mungu. Yakobo 1 mstari wa 2 hadi wa 4. Yakobo 1 mstari wa 2 hadi wa 4. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kwa kuanzia tu hapo kabla hajaenda kwingine. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha. Hivi unamuelewa huyu jamaa? Ni furaha tupu mkiangukia. Hiyo TKU inasemaje? Maana ana lugha zake, asije akatuambia naleta burudiko. Unaweza ukashangaa atakwambia naleta burudiko mnapoangukia kwenye majaribu. Kukutana na adha za kila aina. Haya, likupe sababu. Kwa hiyo yani hiyo adha na masumbufu ikupe sababu ya kufanya nini? Ya kufurahi. Haya, twende kufurahi zaidi. Twende sasa mstari wa 3. Mkifahamu sasa furaha kwa nini ije? Mnafahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi ni uvumilivu. Kiswahili cha kinasemaje hicho? Mnajifunza kuwa wavumilivu. Okay. Tuendelee tumalize. Uvumilivu unapaswa kukamilisha kazi yake. Mwe watu waliokomaa, hapa imesema wakamilifu, na wakamilifu imeongeza msiopungukiwa na kitu chochote. Sasa sio kazi nzuri hiyo? Si ni jambo zuri? Yaani kuwa na kitu. Sasa mnaniahidi mtafurahi mkiangukia kwa majaribu mbalimbali. Kwa msaada wa Bwana, asante. Umesema kiroho kwa kweli, uko rohoni mwanangu. Kwamba kwa msaada wa Bwana. Na ndio maana mimi nimegundua hata maharusi mimi nawaapishaga hapa, na nyinyi nikiwaapisha kwenye utumishi nasema kwa msaada wa Bwana. Wengine wanasemaga hivyo. Mimi wanamalizia kwa msaada wa Bwana. Kwa sababu ni kazi ngumu. Okay. Lakini hapa inatuonyesha kwamba majaribu huleta uvumilivu, na huu uvumilivu unaleta ukamilifu, na huu ukamilifu unatufanya tusipungukiwe na neno. Yani summary ya hili. Majaribu au adha au upinzani unaleta uvumilivu, unatutengenezea uvumilivu. Na ndio maana huyo Ambwene anasema misuli ya imani inatujengea misuli. Majaribu ndio ni mtaji na unaleta misuli. Jambo la pili, nafasi ya upinzani. Upinzani huhalalisha ushindi wetu. Ile ya kwanza nilisema upinzani huimarisha imani yetu kwa Mungu. Opposition strengthens our faith to God. Sasa hii inasema upinzani huhalalisha ushindi wetu au mafanikio yetu. Opposition justifies our victory or success. Hivi utaitwaje mshindi kama hujashindana? That's the point. How will you justify that you are a winner while in a competition you are alone? Yaani wewe mkimbiaji ni wewe tu. Tumetoa mfano wa kukimbia. Kazana, hata ukifanya hivi tu. Kazana, alafu naweza ukaweka na cat walk. Ndio unakimbia kwa sababu hakuna mpinzani. Nyanda hajui cat walk, utamuelimisha baadaye. Lakini ninachotaka kuambia, yani upinzani unahalalisha ushindi wako. Nitakusomea na maandiko. To be a winner, You must compete. You must face opposition. Kuwa mshindi lazima upambane yani na wengine, lazima upambane na majaribu. Wewe mtihani umefanya peke yako, alafu tuseme mshindi wa kwanza mwalimu. Wanafunzi waliofanya mtihani mmoja, waliofaulu ni yeye peke yake. Amefaulu kwa kiwango gani? 100%. Inakuja. Yaani kwanza haileti utamu. Yaani wewe, yaani lazima mpambane eti. Ha? Yaani wewe utafurahia kweli kabisa mpige bezi maarufu peke yako duniani. Wawepo na wengine wanakupiga piga wakisema yule jamaa anavyolicharaza. Ngoja na mimi nilikuona leo mwanangu ulipiga kitu fulani alafu mwalimu wako akakupigia hivi. Hata mimi niliona hiyo. Sasa nachotaka kusema kwenye ushindani ndio kuna patikana mshindi. Sasa wewe unataka uwe mshindi, alafu mpambanaji peke yako. Ngumi upigane mwenyewe. Basi utakuwa unajipiga mwenyewe sasa ngumi. Mshindi Maboko. Yaani mimi ni vituko. Hivi nyinyi hamuoni vituko? Alafu wewe unasema umeshinda. Yaani hivi mlishawahi kuwaza kama kusingekuwaga na dhiki kabisa hivi tungeomba hata kuomba? Hapo kwenye kuimarisha imani pale juu. Hivi kama kabisa tungekuwa dhiki free, upinzani free, na hasa kwa walokole, unasema tungekuwa tunakula basa tu. Yaani wewe ingekuwa kila kitu kinakwenda tu. Yaani ngoja nikwambie siku moja, ila nilimwambia Mungu nisiwe mimi. Mtu mmoja ni ile medical school nilivyokuwa na felifeli mangine. Sasa akaja jamaa mpendwa, alishafariki, mtumishi wa Mungu mzuri, najua amepumzika. Akaja bwana kutembelea kutia moyo wanafunzi. Na yeye alikuwa ametoka kwenye wanafunzi afu akaenda kusomea Bible school yeye moja kwa moja. Sasa amekuja kutia moyo. Akatuta sisi tumepigwa sapu bwana. Sapu yenyewe tumerudia mwaka mzima. Alafu anatutia moyo sasa. Yaani tumerudia, yani medical school mwaka wenzio wameenda mwaka wa pili, nyie mmerudia. Sasa anatutia moyo. Alafu wapendwa wawili, mimi na Dr. Mbanga anaitwa. Sasa jamaa akasema hivi, bwana unajua Mungu ana mambo yake. Unamsikiliza. Akasema unajua nyie inaweza mkashindwa, mnaweza hata mkafeli kabisa, mkapata disco. Nikasema unakokwenda huko mpendwa, hebu ngoja kwanza. Hebu useme vizuri, nyosha vizuri hapo. Unajua ni kwa sababu gani? Ili muwe kielelezo siku ya mwisho wakilalamika mataifa kama shetani alivyosema, kwa sababu umemkingia, yani amemkingia. Kwa sababu hawa jamaa walikuwa na faulu faulu sana, atasema muite Leonard Maboko, alishawahi kupiga disco lakini bado akaendelea kuniamini mimi. Nikamwambia lakini hapo mpendwa, nisiwe mimi. Naomba lisiwe mimi hasa kiukweli. Asante kwa mfano, tumeelewa. Lakini udaktari nautaka. Yaani mimi nipigwa disco ili nije kuwa kielelezo siku ya mwisho? Hapana, Mungu hapana. Sasa Mungu atusaidie kwa kweli. Niligoma, nilitoka mbali, nilipiga maombi kabisa nikasema Mungu nisiwe mimi. Nisiwe mmoja wa kutolea kielelezo. Sasa kwa mfano Mungu angefanya hivi walokole wote mambo ni bwelele tu. Yaani tungekuwa tu kwamba yani kila kitu cha walokole kinakwenda vizuri, hamna upinzani. Kilima shamba mabilioni. Ukipiga mziki mahela yanakuja. Ukienda uchungaji yani kanisa linajaa tu haraka. Hivi ulishawahi kufikiri hivi Mungu angekuwa na uwezo gani wa kuwakamata wale ambao wameshinda? Yaani ili kujustify kwamba ngangari lazima leta upinzani, ili asema mwanangu huyu apitia jaribu kama la kwako. Sasa wewe utajustify vipi kufeli kwako?
Shetani si mliona alivyokwenda kuhusu Ayubu? Aambia kwa sababu umemkingia, akamwambia no, si sababu. Mchukulie basi vyote, bado ataendelea kukaa kwenye imani. Sasa kujustify kwamba wewe ni ngangari, lazima vipite pite hivi jamaa. Umeelewa sasa? Umeelewa eh? Nafasi ya haya, nikusomea andiko manake nyie mnafikiri mimi nasema sema tu. Wakorintho wa kwanza sura 9. Wakorintho wa kwanza sura 9 mstari wa 24 hadi wa 25. Haya nisomee bwana. Mnajua kuwa katika riadha wanariadha wengi hukimbia, lakini moja tu hupata zawadi. Hivyo kimbieni, hivyo kimbieni ili mshinde. Sasa ninachotaka kusema, ili kujustify ushindi lazima kuwepo washindani. Mmenielewa? Lazima kuwepo ushindani, watu wanakupiga, yani changamoto ziwepo ili kwamba wewe utoke kwamba kweli ni mshindi. Haya, namalizia pointi zangu tatu, nini cha kufanya sasa? Sasa hapa ni patamu. Nini cha kufanya ili kukabiliana na upinzani? Nini tufanye katika kukabiliana na upinzani? Ngoja nisome tu hizo points alafu nitakusomea maandiko baadaye. Nini tufanye? Cha kwanza, kubali ukweli kwamba upinzani hauepukiki. Accept the fact that opposition is inevitable. Yaani, hebu nimesoma huko mwanzoni ili kukuweka tu vizuri, ili kukuonyesha kwamba upinzani lazima uwepo. Sasa kwenye akili yako ushindi, nini cha kufanya? Accept the fact that opposition is inevitable. Kubali ukweli kwamba upinzani hauepukiki. Yaani kupona kwako cha kwanza kubali, accept. Oh, sisi tumekombolewa, hamna. Tambalale kwa Yesu, tambalale. Tambalale kwa Yesu, tambalale. Jamani shangilieni, tambalale kwa Yesu, tambalale. Tambalale kwa Yesu, hakuna milima. Ni kweli. Ni kweli. Accept the fact kwamba opposition is real. Na nimekuambia sababu. Sasa shetani si yupo? Nimekuambia yale masababu yote. Na mwili sunao. Na shetani yupo. Sasa kubali tu kwamba bwana, upinzani ni sehemu ya maisha. Ni real. It's inevitable. Wazungu wana nani nzuri, inevitable, yani hauepukiki. Jambo la pili, tazama fursa zilizopo katikati ya upinzani. Mambo hayaendi, lakini kuna fursa, kuna mpenyo wapi? Yaani usio mtu wa kwamba bwana upinzani umekuja basi ndio hakuna fursa. Yaani natukutia moyo kwamba wakati mambo yamepamba moto uwe mtulivu. Sikiza zile tweet na kurudisha kwenye somo langu zuri. Ndio nyakati za kutulia na kusikiliza tweet. Andiko nalolipenda la Daudi, wamevuruga kabisa ile kambi yake na maaskari wake wanataka kumpiga. Akasema nitakwenda kumuuliza Bwana, je, niende nisiende? Is there an opportunity or no? Mungu, kuna fursa ya mimi kushinda au hakuna? Toka alipojua kuna fursa, Daudi alikata tamaa. Alidaka moja kwa moja. Katikati ya upinzani, angalia fursa iko wapi. See the opportunity in the midst of opposition. Katikati ya vurugu mechi zote na kuchanganyikiwa na nini, lakini angalia fursa. Nimekuambia hawa ni mapacha, huwa wanakwenda pamoja. Hakuna upinzani ambapo pembeni hakuna fursa. Na bahati mbaya tena hakuna fursa ambapo hakuna upinzani. Kwa hiyo tazama au ona fursa zilizopo katikati ya upinzani. Jambo la tatu, chukua hatua ya imani Kwa kubaki makini katika kuiendea fursa. Have faith and stay focused towards the given opportunities. Narudia, chukua hatua ya imani kwa kubaki makini, yaani uwe makini, to stay focused. Stay focused. Chukua hatua ya imani kwa kubaki, yaani namna ya kuchukua hatua ya imani, baki focused, remain focused katika kuiendea fursa. Yaani umeshaiona pale fursa, sasa chukua hatua ya imani kuiendea ile fursa by hooks and crooks like David. Mungu akisema ushindi uko upande wako, trust God by faith. Na nashukuru neno la mwezi huu ni imani. Sawa? Imani ndio inaleta ushindi. Usipuuze imani. Haya, nikusomee maandiko sasa. Narudi kwenye andiko langu la awali kufafanua haya alafu nimalize. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 8 na wa 9. Turudi pale. Korintho wa kwanza 16 mstari wa 8 hadi wa 9. Hilo neno nitakaa mpaka wakati wa Pentekoste. Endelea. Nitakaa hapa, ninakaa kwa sababu naiona fursa kwa kazi kubwa inayokuwa, japokuwa kuna watu wengi wananipinga. He stayed focused. Akasema mimi na, yani pamoja kinachonikalisha hapa ni kwa ile fursa nayoiona, ninaing'ang'ania hiyo, lazima kieleweke. Mbona tuna lugha zetu hapa, hatoki mtu mpaka kieleweke. Anasema mimi katika moyo wangu, kwani Paulo alikuwa mbishi? Hata Roho alikuwa akimkataza kuhubiri. Kwa taarifa yenu sasa, someni Matendo ya Mitume. Kuhubiri kwenyewe Roho alikuwa anamkataza, anamwambia usiende huku, na anatii, usiende huku. Lakini anasema tweet naisikia, I can see, I can feel it. Ninasikia uwepo wa Mungu. Nasikia Mungu akinitia moyo, akiniambia mwanangu, keep going. Endelea mwanangu, jitie nguvu. Nampenda sana yule nani, alikuwa yeye stay focus mpaka kufa, Stefano. Anasema naziona mbingu, naona na Yesu amesimama ananishangilia. Nyie mnanipiga mimi, namuona Yesu ananishangilia. Wakaziba masikio, wakakanyaga meno, wakaziba, wakampiga vizuri sana. Giant. Stay focused. Kama ni kufa ufe hapo hapo na tuzike. Sijui kama unanielewa. Yaani hizo ni kauli za kina Shadrach, Meshach na Abednego. Anasema kama ni kufa na tufe, kama Yesu, kama Mungu asipotuokoa hatuko tayari. Sisi tunajua hili ndio la kufanya na hatoki mtu hapa mfalme mpaka kieleweke. Wala wewe fanya haraka, tunachochea mara saba, wewe chochea tu, hatoki mtu. Sasa hao ndio Mungu anawatafuta, mangangari. Kuwa ngangari. Opposition kweli ipo. Nimeiona fursa kwenye opposition. Sasa nasema kufa na kupona, sinang'ang'ana kwenye fursa hii. Daka, umetadaka, unaenda. Luka 13 mstari wa 31, napenda kweli huu mstari. Oh, Yesu asante. Luka 13 mstari wa 31 hadi wa 32. Unajua kuna vitu vingine huwa wapinzani wanataka kukuletea shida. Luka 13 mstari wa 31, nisomeni. Baadhi ya Mafarisayo wakaja kwa Yesu wakamwambia, ondoka, ondoka, ondoka hapa. Ehe. Nenda kajifiche. Mimi Herode anataka kukua. Ehe. Yesu akawaambia, kamwambieni yule mbweha. I like it. Leo na kesho hapa hapa kinaeleweka. Pepo chafu wanatolewa hapa hapa na watu wanaponywa, na kesho kazi inakwisha. Ofu hayo yaache, hayo mengine yaache tu hapo hapo.
Umemwona Yesu eh? Eti anakuja kumwambia Herode anakutafuta. Nenda kajifiche, ambie mimi Yesu. Unaponya ponya wagonjwa hapa na unakuondoa pepo sio wagonjwa. Nenda kajifiche, Herode anakutafuta. Asema, what? Wait a minute. Hebu subiri kidogo. Herode ananitafuta. Kamwambieni yule mbweha, jamani msiwatukane watu eh. Labda Mungu akupe kibali. Akamwambia kamwambieni yule mbweha. Niko hapa siku tatu nakemea pepo na wagonjwa wanaponywa hapa hapa. Alafu siku ya tatu ndo namaliza. Kamwambieni. Nende sijui kama walienda kumwambia sijui. Ambia jamaa tumemwambia bwana yule jamaa hatishiki. Misuli ya imani. Ndio maana nakwambia mwanangu, hiyo opposition, na Yesu alijua opposition lazima iwepo. Lakini hapa ana kitu ambacho ametumwa na anajua kwa uhakika. Kuna siku alikuwa na yeye anataka kama kujificha, ambia msimwambie, msiende kuambia nipo. Si mnakumbuka? Lakini kwa hapa hapana. Sio kila wakati unatishiwa tishiwa nyau. Aya la mwisho, Nehemia 16. Namalizia na hiyo story. Very interesting story. Very interesting. Na hasa nafikiri ni sijui unisomee Nyanda. Lakini hamna TKU. Twende tu. Hapana, twende kwa Kiswahili. Kiswahili tu cha zamani hicho hicho. Kama anaweza kutuletea huyo nani? Wewe fundi mitambo Nehemia. Nehemia 16. Nehemia 16 mstari wa kwanza hadi wa 16. Nataka tusome taratibu hapo muone kitu ambacho nakieleza hapo. Nehemia 6, sorry. Nehemia 6, sio 16. Nehemia 6. Nehemia 6 mstari wa kwanza hadi wa 16. Nehemia 6 mstari wa kwanza hadi wa 16. Umefika? Haya basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia. Mnawafahamu huko kwenye sura ya 4. Mnawafahamu Tobia na Sanbalati eh? Mlishasomewa sana. Sasa sikiliza hiki kimbembe cha sura ya 6. Ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine kwamba nimeujenga ukuta wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijasimamisha milango katika malango. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudia kunifanya mabaya. Na mimi nikatuma wajumbe kwao nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka. Yani kwa maneno mengine siji. Mbona kazi ikome? Kwa nini kazi iache? Hapo ninapoiacha niwashukie nyinyi? Nao wakaniletea maneno kama hayo mara nne, nikawajibu maneno kama yale mara nne. Subiri kwanza hapo. La kwanza, Sanbalati, unajua sura ya 4 tunaifahamu vizuri. Sanbalati na Tobia wanafanya dharau, si mara nini wanatisha. Lakini Biblia inanitia moyo kwamba mstari wa 6 sura ya 4 inasema watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi, ukuta ukapanda nusu. Sasa waliendelea wa jamaa. Sura ya 6 wakaanza tena mbinu zingine, kama nikwambia shetani huwa anakupa nafasi tu kwa muda afu anakuijia tena. Sasa wakarudi tena sura ya 6, wamekuja na ajenda nyingine, nasema twende tukaonane bwana kule, tukafanye mashauri, tukaongee. Ananiambia, kumbe wamekusudia kwenda kummaliza jamaa. Wameniita kabisa, ni ndugu zangu kabisa. Japokuwa wananipinga, ikabidi tu niheshimu kwa sababu Biblia inasema watii baba na mama. Si ndio tunapewaga habari kama hizo? Kaza macho kama unajua unachokwenda kufanya ni against you, God, what God has told you. Kwani habari ya Nehemia kujenga ukuta haikuwa mpango wa Mungu? Si alitoka, mnafahamu alikuwa mnyweshaji wa nani? Na aliomba ruksa. Sasa leo anafika hapa jamaa wanaleta za kuleta. Jamaa akamwambia no, siwezi kusimamisha. Hii kazi ni kubwa naifanya. Wakarudia mara 4 na akawajibu siachi. Siachi, napiga kazi. Siachi. Haya, tuendelee. Mstari wa ngapi ule unaendelea? Ndipo Sanbalati akamtuma kwangu mtumwa wake. Anambia huyu jamaa anajifanya mjanja. Mtumwa wake vile vile mara ya 5.
Anakuja mara ya tano na barua wazi mkononi. Safari amekuja na barua. Nayo yaandikwa humo, habari imeenea katika mataifa. Yaani hiyo barua imeandikwa, habari zimeenea katika mataifa. Naye Geshem asema neno hilo hilo, yani na Geshem naye akapiga kopi hivyo vile, naye anazungumza yale yale ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudia kuasi, ndiyo sababu waujenga huo ukuta, nawe wataka kuwamiliki, ndivyo wasemavyo. Tuendelee. Nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalemu, kusema yuko mfalme katika Yuda. Yaani kwamba unataka kujitangaza wewe ni mfalme, wakati tunamfahamu mfalme tu, utawala huu tuko chini ya Babeli na Wajemi. Basi sasa ataarifiwa mfalme, yani mfalme sasa anapigiwa taarifa sawasawa na maneno haya, njoo sasa basi na tufanye shauri pamoja. Bwana, zimeenea habari, wewe ni mkorofi, unajenga ukuta alafu umejiita mfalme. Hebu uje tusuluhishe haya mambo. Yaani utadakwa sasa hivi. Haya, twende. Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe. Kaambia kama ni swala la wajumbe na kutumia wajumbe sasa. Kusema hakukufanyika mambo kama hayo mnayoyasema. Kwani nia ilikuwa ni kujitengenezea ufalme? Kwani kwa mfalme hajaaga? Leo jamaa tu anakuja kuleta za kuleta. Haya. Hakukufanyika mambo kama hayo yasemayo, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeyabuni. Okay? Kwani hao wote walitaka kutuogofisha, kutupa woga, kutufanya tuogope, wakisema italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu. Yaani nampenda Nehemia, mmoja wa majanti, mimi nampenda Nehemia. Yaani sasa sikiliza, mmeniita mara nne, twende tukaongee kule Ono, nimekataa. Sasa mara ya tano mnaleta jamaa, mnanisingizia tu vitu vya uongo uongo. Eti nataka kujitangazia ufalme, nataka kuweka kambi, sijui nawafungia, afu nimeweka manabii, wananisema mimi ndio mfalme. Ambe hamna kitu kama hicho. Lakini sasa nasema mimi, lakini sasa nitaitia. I can see the opportunity. I have to hold fast. Lazima nisimame kwa nguvu kwamba lazima nitafika. Nilipopakusudia lazima nifike. Twende tumalizie. Nikaingia nyumbani mwa Shemaya. Sikiliza kimbembe kingine, jaribio la tatu. Nikaingia nyumbani mwa Shemaya mwana wa Delaya, mwana wa Mehetabeli, aliyekuwa amefungwa. Naye akasema tukutane nyumbani mwa Mungu. Twende kanisani kabisa, ndani ya hekalu. Tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua. Yaani kwamba twende tukajifiche kanisani. Huyu ni nabii. Anasema tukajifiche kanisani kwa sababu anataka labda kanisani panaleta pananoga noga. Yaani mimi nitoke kwangu Mwakibete huko nije kanisani kujificha. Okay, labda inanoga noga. Haya. Wakati wa usiku watakuja kukuua. Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Wow. Nehemia, God created in me the heart of Nehemiah. Mungu umba ndani yangu moyo wa Nehemia. Nehemia anasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma. Yaani waliweka na nabii wa uongo, sio Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu. Na Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope, nifanye hivyo na kutenda dhambi, kisha wao wawe nazo habari mbaya ili wanishutumie. Wakumbuke Mungu wangu Tobia na Sanbalati, sawa sawa na hayo matendo yao, na yule nabii mke Noadia na hao manabii waliosalia, waliotaka kuniogofya, waliotaka kuniogopesha. Basi huo ukuta ukamalizika. Ukamalizika siku ya 20.
Na 5 ya mwezi wa Eluli, katika muda wa siku 52. Do you know kwamba Nehemia alijenga ule ukuta siku 52? Siku 52 ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wote waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sasa sana machoni pao wenyewe, maana walitambua kazi hiyo iliyotendwa na Mungu wetu. Haijakutia moyo tu, haijakutia moyo. Upinzani was real kwa Nehemia. Upinzani, no doubt about it, it was real. Upinzani ulikuwepo, lakini fursa nayo ilikuwepo. Ukweli anatakiwa afanye, alikuwa anajua. Alichofanya hapa ni kuwa ngangari tu. Attempt ya kwanza mara 4, twende tukaongee. Attempt ya pili barua toka kwa mfalme. Attempt ya tatu nabii wa uongo, twende tukajificha hekaluni THM. Yaani mimi niende THM nitoke hapa? Kisa motive. Sikiza, hata kama ukaenda hekaluni, kama motive ni mbovu, it won't help. Yaani kwamba hekaluni ndio kwenye uponyaji, si ndio Mungu wako yuko? Hakuna, kumbe ni hila tu. Na amesema hila asimalize kazi, asifikie mafanikio. Akasema no way. Halali mtu, kazi inapigwa. Na alivyomaliza, Biblia inaambia wale maadui wenyewe wakaogopa, wakajikatia tamaa wenyewe. I'm praying to God, all those who are opposing you, wote wanaokuletea upinzani, wakaogope, wakatetemeke, wakakate tamaa wao wenyewe, kwa maana kazi ambayo Mungu amekupa umeitenda. Naomba tusimame. Oh, nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia. Oh, nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema